Tamaduni zao ni katika kupenda kutunga mashairi. Watu wa Madina ni watu wa fani, watu yani ada zao takriban ulama wametaja tofauti 30 mpaka 33 baina ya Makka na Madina. Kwa hivyo ilikuwa Mtume SAW sallam si busara kuenda kwa mikakati yale yale ya Makka akitaraji kwa mambo yatakwenda vile vile Madina, na yuingia katika mji Madina ambapo kwamba tayari Yahudi iko pale, ashatia fitna baina muhajir, baina ansar wao kwa wao, Aus na Khazraj kuna vita tayari. Hawa Aus na Khazraj wao wako chini ya Mayahudi. Kwa hivyo Mtume yuwajua yuwaja mahali kuna fitna, kuna utesi, kuna mzozo, lazima aangalie mimi nitaingia vipi hapa ili nipate kufaulu na dawa yangu. Mtume alipofika mwanzo, kabla kuingia ndani ya Madina yenyewe, alikaa sehemu ya Madina nje kidogo. Wakaja watu katika hawa ambao kwamba ni Aus na Khazraj, walikuja watu wa Khazraj. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya undugu baina yao kabla kuingia Madina. Kabla kuingia Madina, Mtume akajenga undugu baina Aus na Khazraj, kwa sababu wewe ikiwa wataka kwenda mahali watu wa kunusuru, ikiwa wale wao kwa wao wazozana, hawawezi kukusongeza mbele. Wao wameamua watakupokea, lazima wao kwanza washikane. Na ndio tukaambiwa kitu cha kwanza alipofanya ni muakha baina al-Aus wal Khazraj. Na baada ya pale alipoingia Madina yenyewe akafanya muakha baina Aus na Khazraj, yani kama Ansar baina wao na baina Muhajirin, akajenga undugu. Kwa hivyo akawa yuwajenga relationship between Muislamu na Muislamu mwenzake, kwa sababu da'wa haiwezi kusimama wala jamii haiwezi kuendelea ikiwa watu ndugu wao kwa wao wapigana. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya hikma ya kujenga undugu baina Aus na Khazraj na kujenga undugu baina Ansar na Muhajirin. Na undugu tunavyoambiwa, Mtume hakufanya alaka kuwa ni baba na mama, baba na mtoto, mtoto na mzazi. Amefanya alaka ya undugu kwa sababu undugu asli ya kwanza ni usawa, mimi na wewe tuko sawa. Undugu kama huu, innamal mu'minuna ikhwa, ukafanya Bilal ambaye kwamba atoka Habasha na Umar Quraishi wakawa ni sawa sawa, akawa inna akramakum indallahi atqakum. Akajenga undugu kama huu baina muhajirina na ansar, ikawa Muislamu amtegemea Muislamu mwenzake. Ikafika hadi Waislamu maansar kuwakaribisha muhajirin katika kila kitu chao, mpaka kufika hadi moja katika ansar akiitwa Saad, Saidina Saad ibn Rabi' ambaye kwamba Mtume alijenga undugu wake na Saidina Abdurrahman ibn Auf, wakafanya undugu. Saidina Saad ibn Rabi' akamwambia Saidina Abdurrahman ibn Auf, akamwambia mali yangu haya hapa, chukua nusu, nusu niachie mimi. Akamwambia katika wake chagua mke mmoja, chagua wake ambao kwamba yani tugawanyane wake atawaacha baadhi kwa sababu Saidina Abdurrahman bin Auf, mali yake agawanye nusu kwa ajili ya Saidina Abdurrahman bin Auf. Na hivi ndio ilivyofanyika masahaba wote, lakini masahaba wakitofautiana wenyewe. Saidina Abdurrahman akamwambia barakallahu laka fi malik, Mungu akubarikie katika mali yako. Mimi dullani ala suq, nionyeshe soko iko wapi. Na hii yakaonyesha kama hadithi ya Mtume alivyosema, alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Wewe Muislamu una uwezo wako, una nguvu zako, usingojee kupawa, fanya kazi, jitume, jitegemee mwenyewe. Alyadul ulya khairun min alyadi sufla. Saidina Abdurrahman ibn Auf akamwambia nionyeshe soko liko wapi. Akaonyesha soko liko wapi. Yasemekana akaenda akafanya biashara, akawa yeye ni katika mataikunu wa Madina, bali akawa yeye yuwa mawil, yuwa finance majeshi ya Mtume na kwenda jihadi kwa pesa ambapo kwamba amekuja kwao kutoka Maka, hana chochote, hana lolote, lakini akaingia Madina akajua mtu ni kujituma, kufanya kazi, akaenda sokoni akafanya kazi na akaweza, Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambarikia katika kazi yake. Kwa hivyo undugu kama huu ni asasi katika mujtama wote. Ikiwa sisi kama Waislamu tunataka kuinuka kama jamii, lazima tushikamane kama ndugu. Ndio Mungu akatuambia innamal mu'minuna ikhwa. Na kwa sababu Mtume ajenga undugu, kwa sababu ajua Yahudi aliyotangulia Madina, yeye ili arule amefanya siasa ya divide and rule, farriq tasud. Yahudi yuko Madina, ataka yeye kucontrol kila kitu, akawapiganisha Aus na Khazraj, apiganisha kabila na kabila ili mambo yake yeye yamwendee. Ikawa Madina ni mji vita havimaliziki.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na policy nyingine, akajenga undugu. Na policy hii ya Mayahudi mpaka leo yaendelea. Leo policy za ambazo kama za Kiislamu kuangalia uchumi, kuangalia resources katika ulimwengu ni chache, hazitoshi. Kwa hivyo na population kila siku yaongezeka. Kwa hivyo hizi resources haziwezi kutosha this number of population. Watu hawa hawawezi kula hichi peke yake. Badili ya wao kujaribu kuvumbua resources zingine, wameona solution ni kupunguza binadamu. Na hii ndio fikra ya kirasilimali, kuwa fikra hawa watu ni wingi na hizi resources hazitoshi, kwa hivyo ni wao wapunguzwe. Kupunguzwa kwa njia gani? Njia mbili. Kwanza, vita. Vita havimaliziki kuanzia First World War, Second World War, na leo vimebaki vita vya mji fulani, watu wapunguzwa kwa sababu riziki haitoshi. Njia ya pili ni aubia, kuletwa maradhi ambayo kwamba yenye kuenea, viruses, watu wamalizwe. Kuna waba fulani imeingia virus fulani, virus fulani, watu wapunguzwa kwa sababu resources hazitoshi. Hii ni fikra yao. Fikra ya Kiislamu ni kuwa resources, wewe jitume uongeze resources. Fikra ya Kiislamu ni kuwa kama vile watafuta resources, kama vile waambiwa wafanya biashara, waambiwa kuna na zingine activities zingine non-profit activities, kama kutoa zaka, kama kutoa sadaka, kama kutoa kafara ikiwa umefanya madhambi. Uislamu ukabalance, ikawa iktisad na uchumi wa Kiislamu wategemea kupata kwa faida, na mara nyingine uweze kutoa bila ku expect return kutoka unayopatia, ndio itakuwa resources zitatosha. Lakini fikra yao ni kuwa lazima vita viendelee, watu wapungue ili resources zitoshe, na ndio fikra iliyokuwa Madina. Mtume akaja na fikra tofauti, ili resources zitoshe, tuishi kama ndugu, tupendane. Wewe ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, ukipata hutokaa nacho mwenzako ana njaa utatoa. Isiwe alaka baina mtu na mwenzake ni alaka ya uadui. Mtume akajenga undugu, si baina Waislamu peke yake, bali si baina watu wa Madina peke yake, Aus na Khazraj, baina Ansar na Muhajirin. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku za kwanza aliandika wathiqa, sahifa, desturi, katiba kwa lugha ya leo, baina Waislamu na wanaoishi Madina wote, Yahudi na wasiokuwa ambao kwamba katika wenye kuabudu wathaniyin waliokuwa Madina. Akajenga alaka, vipi tutaishi na amani katika jamii yetu. Na hapo ujue Mtume akiingia Madina, Ansar walikuwa takriban 450, Muhajirina walikuwa 500, tuseme population ya Waislamu takriban 950, na population iliyokuwa Madina wakati ule ni 6000 to 8000 people. Yani kwa lugha ya leo ni minority Waislamu, ni 15 to 17%. Madina Mtume akiingia Waislamu walikuwa ni minority, ikaendelea takriban mpaka miaka mitano sita ndio Waislamu wakawa ni wingi katika Madina. Kwa hivyo Mtume akiingia Madina hakuwa tayari moja kwa moja yeye ndio mwenye kutawala, lakini amejua hapa kuna watu ambao ni tofauti na sisi, na ili dola yangu ama jamii yangu inuke, lazima nipate amani, kuwe na peace, ndio niweze kuendeleza dawa yangu, jamii yangu iweze kuendelea mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaandika wathika, katiba, na akawashirikisha si Waislamu peke yake, mpaka Mayahudi akawashirikisha, akawaambia wathika kama hii kuwa nyinyi Mayahudi muishi amani na sisi, musiwasaidie maadui zangu walioko Maka dhidi yangu mimi. Almuhim, kulifanya mkataba baina Mtume na Mayahudi na wengine wote ambao kwamba waishi Madina ambao si Waislamu. Rukuni asasi, kitu cha muhimu zaidi, Mtume alikuwa anataka kuleta peace katika Madina ili jamii ipate kuinuka kiibada, Kiuislamu, kidawa na kiuchumi, kwa sababu uchumi hauwezi kuinuka ikiwa kuna vita. Mtume akafanya taaminul mujtama, kuleta peace katika society. Leo ulimwengu waenda mbio watafuta namna gani kuleta peace katika jamii, lakini kwa chini ya maji wao wao watia fitna watu, conflict, kupigana baina dini hii dini hii, baina kabila hii na kabila hii. Lakini katika masamina na conference mabango ni kuwa peace society is peace society. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya in actions, akafanya undugu baina muhajirina na ansar, akafanya undugu wa kimuwatana wa nationalism, patriotism baina Waislamu wanaoishi Madina na wengine wasiokuwa Waislamu wanaoishi Madina. Mtume akajenga ala kama hiyo ambayo kwamba imetajwa katika sira, ilikuwa ina vifungu 52 katiba kama hii, vifungu 52.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi. Jambo lingine alilofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, kando na masala ya kuwa amefanya undugu, akajenga msikiti. Kitu cha kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejenga msikiti. Kujenga msikiti umuhimu wake, kwa sababu kama vile mwanadamu apata chakula cha mwili wake, ahitajia chakula cha roho yake, na roho mahali pa kulishwa ni msikitini. Mtume Muhammad akawa ataka kujenga senta, na kama ilivyokuja katika sira, Mtume aliambiwa shuka hapa, shuka hapa, hakushuka kote. Akasema mwacheni huyo ngamia, ni maamur. Akitafuta mahali strategic ndani ya Madina ambao ataweza kuiunganisha Madina yote iwe ni one city, kwa sababu kabla yeye kuja ilikuwa Madina imegawanyika gawanyika, kuna boma la fulani, boma la fulani, takriban boma 59 ilikuwa haiko in contact Madina yenyewe, yani kila moja walikuwa katika maboma ambapo kwamba separate, kila moja na fence yake shiki vyake. Lakini Mtume akaona hii haijengi uchumi, haijengi undugu, akatafuta mahali center katika Madina, akajenga msikiti wake, na takriban mwaka mpaka miaka 3 ikawa Madina yote imeshikamana. Kwa kuja yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Mtume akaishikamanisha Madina kwa kujenga msikiti, msikiti kama huu ambao kwamba ulikuwa una risala, una message, ambao kwamba si msikiti watu kuswali na kutoka peke yake, msikiti ambao kwamba ulikaribisha ahlus sufa, ikawa kuna watu maskini ambao kwamba wamekuja hawana watu wao ndani ya Madina, wakikaa msikitini, wakilala msikitini, wakila msikitini. Msikiti ambao kwamba Sayyidina Abi Hurairah radhiallahu anhu asema katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari kuwa siku moja, mara nyingine wakikaa na njaa, mpaka siku moja ametoka barabarani, njaa imemshika, akamwona Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, akamwambia, akamuuliza swali kuwa aya fulani ama hadithi fulani, amuuliza swali katika dini, na lengo lake si masala yale kujua, ataka Sayyidina Abubakar amtambue kuwa ana njaa apate kumsaidia. Sayyidina Abubakar hakumfahamu, akamjibu swali lake, akaenda zake. Akatafuta tena, akamwona Sayyidina Umar, akamwambia Sayyidina Umar na swali kadha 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 kadha. Sayyidina Umar hakufahamu lengo lake, akamjibu. Akitafutafuta akamwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu rasulillah, akamwona Mtume. So akamuuliza Mtume swali, Mtume amesha kufahamu, nifuate. Mtume akamwambia nifuate, akamfuata. Akifika nyumbani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza kuna nini, akaambiwa kuna maziwa. Mtume akamwambia leteni maziwa. Sasa Sayyidina Abu Huraira ajua, alhamdulillah nishafaulu, nitapewa maziwa. Akamwambia nenda kawaite wenzako msikitini. Watu msikitini, umma. Akamwambia mimi nimekuona taabani kirohoni kwake, haya maziwa yatatosha watu wote wale msikitini. Lakini amri ya Mtume, akaenda kutekeleza amri ya Mtume, akawaita masahaba. Wakija ahlu sufa, sasa akaambiwa yeye Abu Huraira awe katika mwenye kupakua, kutia, kunyosha watu. Kila akiangalia nimebaki kiasi fulani, aona mimi sipati kitu hapa. Wa kwanza amekunwa akashiba, wa pili akanwa, wa tatu, huku roho yake iko kutabaki kitu kweli hapa. Lakini kinachotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu chenye baraka, ni kitu ambacho kwamba hakina kikomo baraka yake. Wakanwa masahaba wote wale. Saidina Abu Huraira, Mtume akimwangalia akamwambia, ha, kaa na wewe kunywa. Akasema nikakaa nikanwa, kunwa tena akanwa, kunwa tena akanwa, sasa mpaka ikawa sipati yani mahali pa kupitisha ile maziwa, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akanwa akanwa, kisha baada yake ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akanwa yeye. Hapa chukua funzo kuwa wewe ukiwa ni civil servant ama ni public servant, wewe watakakaniwa uwe mwisho katika kuchukua mali ya umma. Wewe watakana watu wote watangulie katika kufaidika na mali ya umma, wewe uwe wa mwisho kufaidika nayo. Kama kuna hatari yoyote, watu wote wasalimike, wewe iwe hatari imekupamba zaidi. Kinyume na ulimwengu wa leo, ukija fujo, viongozi wa kwanza kukimbia ni wao. Ukija mali, viongozi kugawanya kwanza ni wao. Lakini Mtume kukija mali kwanza umati wake, kukija hatari wa kwanza ni yeye kusimama, umati wake wakimbie. Kama tulivyoona katika Madina, aliyowahakikisha watu wote wametoka, wa mwisho kugura ilikuwa ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa watu wataka kusoma uongozi, wamwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi kama kiongozi. Alikuwa hapeleki watu wake katika hatari ovyo ovyo. Alikuwa hawachukui mali ya watu wake akayafuja akawadhulumu watu wake. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiangalia msikiti wake kama center ghazawat, Na vita vya jihadi vikiondoka kupitia msikitini kwake, akiandika barua za diplomasi kupeleka wafalme fulani na wafalme fulani kutoka msikitini kwake, akisomesha elimu msikitini kwake. Ndo wakatoka kina Saidina Ibn Abbas na ulama waliotoka walitoka kupitia msikitini. Ikawa msikiti ni senta ya kuendesha umma wote, sio kama ilivyo sasa kwa ulimwengu wetu wa leo. Na misikiti ile ilikuwa ni misikiti ya mitende na hakuna mazulia, ni mchanga wa kusujudu, lakini msikiti ambao kwamba ukifikisha message yake na risala yake. Ikhwata al-iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejenga msikiti, na kwa sababu ajua msikiti una faida nyingi kwa waumini, na ndio mpaka Saidina Al-Hasan Al-Basri atuhusia sisi waumini akasema, ayuha almu'min, shikamana na msikiti. Msikiti utapata faida nyingi sana, hukosi faida ukienda msikitini. Wasalimika wewe macho yako na mdomo wako kuingia katika madhambi, kusengenya na kuangalia machafu. Ukienda msikitini wewe wapata kujuana na ndugu yako Muislamu. Ukienda msikitini wajenga relationships na jirani, utajua nani maskini hana nimsaidie, nani ahitaji kadhaa nimsaidie. Ukienda msikitini washikamanisha umma wa ummat Muhammad, yapatikana almu'minu lilmu'min kalbunyan. Yote haya hayapatikani isipokuwa msikitini. Kwa hivyo ni lazima Waislamu turudi kuangalia msikiti kama msikiti alivyosomesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na message yake itumike vile vile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusimamisha msikiti, kuona kuwa msikiti wake umesimama, undugu umesimama, akajua watu waswali kila siku, watu ndugu, lakini ikiwa hakuna riziki Uislamu hauwezi kudumu. Akauliza watu wa Madina, Maansar, soko lenu liko wapi? Soko lenu liko wapi? Wakamjibu kuwa hatuna soko, soko ni lile la Mayahudi ambao kwamba liko chini ya Banu Qainuqa, sisi tuwafanyia pale soko letu, tumika pale pale. Mtume swalla sallam akaambia hili haiwi soko yenu. Akatoka mwenyewe kwa mguu wake akachora kutumia mguu, akichora mstari, akawaambia hii ndio soko yenu nyinyi. Akajenga soko kwa sababu mtu atasilimu, ataswali, atafunga, lakini ikiwa hana riziki yake hauwezi kuhakikisha kuwa atadumu. Huna assurity kuwa wewe huyu mtu atadumu katika Uislamu, kwa sababu riziki ni fitna. Ndio tukaambiwa kada alfaqru an yakuna kufra, ufakiri uweza kumpelekea mtu katika ufakiri, ukampelekea mtu katika ukafiri, mtu akakufuru kwa sababu ya shilingi na shilingi mbili. Na leo tumeona katika ulimwengu wetu wa leo. Kwa hiyo Mtume alipojua kwa umuhimu wa kuwa kama wataka Uislamu uendelee, lazima umiliki uchumi wako, ama kama wataka jamii yako, hata kama si ya Kiislamu, ikiwa wataka kuendelea, lazima uchumi uwe chini yako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachorea soko, si kuchora soko tu, akawekea na sheria ambazo kwamba zitafanya kazi katika soko kama hii. Sisi tukimsoma Mtume kwa wingi, tumsoma Mtume alikuwa na qiyamul layl nyingi, Mtume akifunga Jumatatu na Alhamisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga Ayyamul Bid, Mtume akifunga Ashura, akifunga Arafa, akisoma Qur'ani usiku Baqara na Imran na Nisa katika rakaa moja. Lakini Mtume Muhammad pia alikuwa ni kiongozi katika vita, Mtume alikuwa ni kiongozi katika biashara, Mtume alikuwa kiongozi katika kujenga undugu. Haya yote tumeyaweka kando, tumeshika kuswali, kusoma Qur'ani, kufunga peke yake, ambapo haya pia ni muhimu zaidi kama vile yale mengine ni muhimu. Mtume akajenga sheria katika soko lake. Sheria ya kwanza akawaambia, amakinukum fi suqi ka amakinukum fil masajid, kwa maana hakuna maduka sokoni kwake. Soko ni open ground, ishachorwa, first come first serve. Hakuna kulala asubuhi. Wataka wewe kutumika, rauka asubuhi. Ukichelewa leo, kama umekaa hapa umewahi asubuhi, kesho ukichelewa mwenzako aliyerauka atapata yeye nafasi kama ile. Bali kuna mmoja alijenga hema yake, Mtume akaamrisha ichomwe hema kama ile. Akajenga kwa sababu kuhimiza kuwa watu wasio wavivu. Mtu ukijua wewe dukani kwako, duka ni lako, kodi umelipa wewe, ushalipa goodwill, utalala mpaka saa 4, ukitaka utafungua, hakuna hauna pressure inayokusukuma. Lakini Mtume akasema amakinukum fi suqi ka amakinukum fil masajid. Msikitini hakuna parking ya mtu hapo. Anayekuja wa kwanza atawahi safu ya kwanza, anayekuja mbele atawahi mbele, na vile vile sokoni, amakinukum fi suqi ka amakinukum fil masajid. Ikawa anayekuja mwanzo first come first serve atatumika. Mtume akawekea sheria, hakuna parking ndani ya soko. Kija na farasi wako, ngamia wako, mwache nje ya soko.
Usiingie kufanya jam bila maana. Manake ukiingia sokoni ukapaki ngamia wako ndani ya soko, utatembea taratibu, hii ngapi bado, hii ngapi, utazunguka, uta waste time, utafanya jam ambapo kwamba haileti income katika soko kama hili. Lakini ukijua ngamia yuko nje ama gari yuko nje, utafanya haraka unachokitaka ununue, utoke uende zako, kwa sababu hujui ataibiwa, utakuwa na wasiwasi wote. Mtume akasema hakuna parking ndani ya soko langu. Mtume akawaambia hakuna dharaib, hakuna duty, duty free. Leo ndo watu wazungumza ulimwengu wa leo kuwa utaifanya mji fulani duty free, duty free. Mtume ameizungumza kabla ya miaka 1400, akaifanya soko lake la Madina ni duty free, na hii ikavuta wanabiashara wengine ambao kwamba katika masoko mengine wajua katika soko la Mtume hakuna duty. Wote wakati ule ilikuwa iko duties tayari katika masoko mengine. Mtume akaweka soko lake bila duties, hakuna dharaib, chukua, toka, uza kwa faida yako. Mtume swalla sallam akafunga, akaweka sheria takriban 15, ni ndefu tukitatu, lakini Mtume atuonyesha kuwa alikuwa ni leader, ni kiongozi katika kila jambo. Alikuwa ni afdalul khalqi katika kila kitu, kama ni uwerevu, kama ni ushujaa, kama ni biashara, kama ni ukarimu, kama ni upole, kama ni ujanja wa kila aina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio number one. Ndio tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na ndio tukaambiwa ni muhimu tusome sira ya Mtume Muhammad ili tujue uswatun hasana kivipi. Tusome sira, alifanya vipi biashara na watu. Bali kabla yeye kuwa Muislamu, kabla yeye kupa Uislamu afwan, Mtume akiwa mdogo alikuwa na ami yake kufanya biashara, na kabla yeye kumua Khadija, alaka ilisimama kwa sababu ya ujanja wake katika biashara. Zote hizi twafaa tuzisome sisi, tutoke kama ummat Muhammad, kama jamii yetu, tuende huku na huku, dini, ibada na muamala, tuinuke tukiangalia Mtume alishiriki, sisi tupate kuinuka. Tusichukue mifumo ya watu ambao kwamba si sisi, ya riba, ya kamari, ya mengine ambao kwamba hayaleti intaj katika mujtama, hayaleti productivity katika jamii, ikawa sisi tutakuwa tuwaiga wao. Mtume Muhammad sallam akihimiza watu kufanya kazi. Mmoja katika masahaba alikuja kwa Mtume, nipatie na mimi, nisaidie na mimi. Mtume akamwambia, una nini nyumbani kwako? Inasemekana alikuwa na vyombo vya kutumika nyumbani viwili vitatu. Mtume akamwambia leti. Akachukua, akasema nani atanunua vyombo hivi? Akatoka sahaba mmoja akanunua kimoja, mwingine akanunua cha pili. Mtume akamwambia hii shika, nenda kanunue chakula. Ya pili kanunue shoka, shoka kama hili, nenda mwituni ukatunde kuni, sitaki kuona 15 days. Mtume amtuma kijana katika kujituma, avunja falsafa ya batala, ataka watu wafanye kazi. Akaambia nenda mwituni ukatunde kuni siku 15. Akija na kuni akawa yafanya biashara, mwisho akatosheka, akawa hana uzito katika Uislamu kuwategemea watu. Kwa hivyo tumwangalie Mtume Muhammad sallam alivyoingia Madina kwa mafunzo kama haya, tupate kuona umuhimu wa mtu kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikaendelea mpaka ikaja wakati kuwa uchumi wa Madina uko chini yake. Na kwa nini Mtume akapigania hii uchumi uwe chini yake? Wewe ukiwa na uchumi utakuwa wewe ndio mwenye kudecide, decision maker utakuwa. Lakini ikiwa wewe humiliki uchumi wa jamii yako utatawaliwa. Na leo ndio tulivyokuwa jamii za Kiislamu nyingi, nchi za Kiarabu na za Kiislamu ni nchi ambazo kwamba ni consumers. Kila kitu lete kutoka nje, mpaka sindano ya kushona tutaleta kutoka nje. Lakini Mtume alijenga soko, akawaambia watu wawe productive. Akamtuma Saidina Abubakar radhiallahu anhu na delegation iende Basra, Iraq, aende alete vyakula ambavyo kwamba ama bidhaa ambazo Madina hakuna. Akawatuma wengine waende Taif, waende walete bidhaa ambazo hakuna. Ikawa yeye katika market yake wapatikana vitu kwengine hakuna, uchumi ukainuka. Ilikuwa kabla hapo katika soko la Banu Kainuqa, ndani ya soko peke yake kuna 300 shops za dhahabu, lakini ikaenda mpaka ikawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo amemiliki ndani ya Madina, akawa yeye ndo super power. Kabla hapo ilikuja katika baadhi ya vita vimoja, Mtume Muhammad sallam alitaka kupigana vita na Makureishi, ikawa hana panga za kupigana, hazitoshi. Ikambidi Mtume Muhammad ahitajie kununua panga kutoka kwa Mayahudi. Mtume akaenda katika soko lao, akaambia nataka panga kadhaa. Wakamwambia sawa, akatoa deposit. Wakaagana mwezi fulani panga zitakuwa tayari. Wakaja Quraishi kwa chini, makafiri wa Maka, wakapanga njama na Mayahudi, Mtume asipawe zile panga. Mayahudi Kazi yao makri. Wakakubaliana, Mtume asubiri bado bado, mpaka Jibril akaja akamwambia hawa watu wampanga njama wasikupatie wewe panga. Mtume akawaita masahaba wenzake, masahaba wake, akawashauri wa amruhum shura bainahum, pamoja na kuwa yeye Jibril ameteremka, alikuwa anaweza kumwambia Jibril nifanye nini, wamalizane na Jibril, lakini kwa sababu ushauriano ni kitu muhimu, pamoja na yeye kuwa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, lakini akiwashirikisha masahaba zake. Na umuhimu wa kushirikiana, kwanza yaleta mahaba. Wewe utafeel hata kama hakuchukua uamuzi wangu, lakini amenishauri, utafeel kwa mimi I'm part of this. Faida ya pili, ule uamuzi hata ukafeli, wewe hutomlaumu alioamua kwa sababu amekushauri. Na ndio utaona katika vita vya Uhud watu walishindwa, lakini hakuna mlaumu Mtume Muhammad kwa sababu wote walishirikishwa katika maoni. Kwa hiyo Mtume akawaita masahaba akawaambia, nimepanga kadhaa, lakini imetokea kadhaa, Mayahudi wamepanga hivi. Masahaba akawaambia Rasulullah, kama ni nguvu za kufanya kazi tunazo, kama ni watu wako, lakini elimu, knowledge ya kufanya zile panga ndo hatuna, na vifaa kwa kutengeneza zile panga hatuna. Yakatoka mashauri. Wakati ule ilikuwa civilized countries zilizoendelea ni India na zingine. Wakatumwa watu kutoka masahaba waende India wakasome, na wakirudi warudi vile vifaa, na wakarudi wakawa wao wenyewe Madina sasa ni self sustainable, wakitaka silaha katika market yao. Wewe ikiwa silaha hauwezi kutengeza, waweza kuingia vita kweli? Huwezi kuingia katika vita. Kwa hivyo Mtume akajua silaha, chakula, kila kitu kikiwa mkononi kwako utakuwa na sei ya kuzungumza. Ndo Alimamu Sha'rawi rahimahullah ta'ala akasema, man lam yamlik qutahu ama man lam yakul min fa'sihi la yatakallamu min ra'sihi, yule ambaye kwamba hali kupitia nguvu yake, shoka yake, wewe wategemea kupawa, hauzungumzi kichwa chako, you don't talk your mind, wewe utakuwa ni remote. Zungumza kitu kadhaa juma hii, zungumza kitu fulani wakati huu, zungumza hivi wakati huu, utakuwa na wewe wafuata unaoambiwa, kwa sababu wewe ni mujarrad remote, uko control, wapawa, wategemea ufadhili wa fulani na fulani. Lakini Mtume aliamua kuwa mimi lazima kama nataka kuendelea niwe self sustainable. Kwa hivyo tutoke katika khutba hii na message tatu kama hizi. Mtume ameingia Madina akajenga undugu baina Aus na Khazraj, akajenga undugu baina Muhajirina na Ansar, akajenga alaka good relations na Mayahudi waliokuwa na Madina, akajenga, akaandika wathika kama ile katiba, vipi tutaishi vizuri, na akawashauri, na bali hata ulipokuwa Waislamu wamekuwa wingi hakuwapuza, akawashauri Mayahudi katika maamuzi ambayo kwamba akiwa akichukua katika Madina. Na leo haya hayapo. Leo ukiishi mahali ikiwa wewe ni minority, matoka miji fulani, nyinyi hamshauriwi katika maamuzi yoyote wala mashauri yoyote, mtadhulumiwa kila siku. Na ajabu, kuna kwengine hao minority wao ndio wenye kuhukumu, na wakaamua kuwa tuweza kando wale ambao kwamba ni majority katika sehemu kama ile. Ala kulli hal, Mtume akafanya undugu kama huo. Baada ya kujenga undugu, Mtume akajenga msikiti. Kwa hivyo tujenge undugu baina yetu na tutoke na risala ya kusimamisha misikiti kwa message yake Mtume swalla sallam alivyoiweka. Na ya mwisho tujue misikiti na undugu yote lazima iwe italishwa na uchumi, riziki ambayo kwamba itakuwa katika mikono yetu sisi, riziki ambayo kwamba itaweza kukufanya wewe uinue kichwa chako. Mtu akizungumza batil, akifanya decision ya makosa, mwambie la, ni makosa. Leo Falastini wadhulumiwa, lakini hakuna mtu aweza kusimama akaambia hata kujaribu kuzungumza, kwa sababu atafungiwa ngano, hapawi tena unga, hapawi tena mahindi, hapawi tena silaha. Kwa hivyo kila mtu atakaa kimya, ataangalia kama TV. Lakini tutakapokuja kuregesha majdi ya Uislamu kuwa wewe ujitegemee riziki yako, usitegemee kila siku kupawa, ndo utaweza kusustain yourself hata kama maadui watakupiga vita. Wala Uislamu haukuja kutangaza vita na watu. Mtume alipoingia Madina, Mayahudi wako akajenga alaka nzuri na wao, kwa sababu Mtume risala yake ni salamu, risala yake ni amani. Na ndio hadithi Mtume aliyoitaja anapoingia Madina tu, alikuja mmoja katika Mayahudi, Abdullah bin Salam, baadaye alisilimu. Hadithi iliyokuja pale Mtume sallam alizungumza akasema, ayuha nnas, enyi watu. Angalia Mtume yuwazungumza message si kwa Waislamu, ayuha nnas, enyi watu. Manake aingia Madina kuna Waislamu, kuna bosi Waislamu. Message yake iko directed kwa ummati wote ambao kwamba wako pale, na ndio baadhi ya ulama wakwambia ummati Muhammad walioamini ni ummati Muhammad, lakini hata wale wasiokuwa Waislamu Bado waingia ummati Muhammad kuwa ni ummatu da'wa. Sisi tufaa kuwalingania, ni umma tufaa kuishi nao. Utaona Mungu pia akiwazungumza katika Qur'ani mitume akwambia wa ila adin akhahum huda, akituma watu wa Ad walituma ndugu yao Hud, hawajasilimu bado, lakini haisabiwa kuwa ni ndugu yao. Ndio Saidina Ali pia akwambia una ndugu wawili, akhun fi dini wa akhun fi turab. Una ndugu ambaye kwamba ni dini moja na kuna ndugu ambaye kwamba wewe na yeye mko katika ardhi moja, yani nyinyi ni yani mko under one flag, one nation, one city ambayo kwamba imewakusanyisha nyinyi. Kwa hivyo Mtume akazungumza, ayuhan nas, enyi watu, afshu salama. Message ya kwanza, enezeni amani, afshu salama. Na hii ni ya kuonyesha kuwa wewe usimdhuru mtu, mpe mtu, kila mtu amani, awe Muislamu awe si Muislamu. Message ya pili, at'imu ta'ama, lisheni chakula. Sio kwa wewe hudhuru mtu, humpigi mtu, lakini utosheke na chako, chako pia kimfikie mwenzako. At'imu ta'ama, baada ya kuwa wewe ushaondoa kumdhuru mwenzako, usitosheke pale, toa umfae mwenzako. Baada ya afshu salama, haumdhuru mtu, haumsengenyi mtu, haumfanyii mtu khiana, usitosheke hapo. Bora zaidi at'imu ta'ama, khairu lana wewe umfikishie linnasi lilhayawanat, wanyama, Waislamu, wasio Waislamu, mpaka wanyama, khairi yako at'imu ta'ama. Message ya tatu, wasilul arhama. Baada ya ushawalisha watu wote, wale wa karibu yako waangalie zaidi, waangalie zaidi. Silul arham, unga kizazi. Message ya mwisho, wasallu billaili wannasu niyam. Yani Mtume akwambia jenga alaka baina wewe na watu, baina alaka baina wewe na nafsi yako, jenga alaka baina wewe na familia yako, na ujenge alaka baina wewe na Mola wako aliyokuumba wewe, Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sallu billaili wannasu niyam. Usiseme ah, mimi sidhuru mtu, natoa sadaka. Wewe na Mungu wako ni vipi? Haitoshi, mpaka uwe na sallu billaili. Si lazima qiyamul layl, lakini almuhimu uwe na sila na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasallu billaili wannasu niyam, malipo yake ni nini? Tadkhulul jannata bisalam. Na ndio tuambiwa Uislamu ni dini ya salama, ni dini ya uimani. Ukimaliza swala, assalamu alaikum. Ukimaliza swala, allahumma anta salam. Ukimwona mwenzako ni assalamu alaikum. Ukiingia peponi, lahum darus salam, salamun qawlan min rabbir rahim. Zote hizi za kuonyesha kuwa Uislamu, hata zile vita mtume akienda, mtume ilikuwa akienda kuminimize madhara, kwa sababu vita vilikuwa kabla mtume kuja, lakini mtume akaona hii ndio policy iliyoko, akaona kama mtu atanidhuru kujitetea ni na wewe kujitetea, lakini mtume ilikuwa hana makusudio ya kumwaga damu za watu. Ndio akishika watu, alipoingia Fathu Makka alikuwa aweza kuwamaliza wote, akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mko huru. Kwa hivyo mtume hakuja kumwaga damu, amekuja kusema afshu salama, enezeni amani na mueneze peace katika society zenu. Ikhwata al-iman, hai hizi message zilizoko hapa, kueneza salamu baina wewe nafsi yako, wewe na watu, kutoa chakula, kufikisha kheri yako kwa watu na alaka yako na Mungu, ni vile vile katika aliofanya mtume alipojenga msikiti, ni alaka baina wewe na Mungu wako subhanahu wa ta'ala. Alipojenga undugu baina muhajirina na ansar, ni alaka amejenga baina Waislamu kwa Waislamu, akajenga alaka baina Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili apate kuishi katika jamii ya amani, jamii ipate kuinuka. Mungu subhanahu wa ta'ala aturuzuku kumfahamu Mtume Muhammad sallam vile inavyotakaniwa. Mungu subhanahu wa ta'ala aturuzuku kuifahamu sira yake vile inavyotakaniwa. Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tumweke mtume mbele yetu, tumfuate katika mambo yetu yote sallallahu alaihi wasallam. Mungu subhanahu wa ta'ala arudishe Waislamu katika izza waliokuwa nao ndani yake, na izza haiwezi kurudi mpaka usome tarehe yako, uangalie mtume amfanya nini, na wewe upite ala hadha darb ama ala hadha alkhuta, utembee ndio utaweza kufaulu. Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wale ambao kwamba ni wagonjwa, Mungu subhanahu wa ta'ala apate shifa. Wale ambao kwamba wana haja zao, Mungu subhanahu wa ta'ala akidhi haja zao. Wale ambao kwamba wamekufa katika wazee wetu, Mungu subhanahu wa ta'ala awarahamu. Matatizo, kila mmoja matatizo yake, Mungu subhanahu wa ta'ala amtolee matatizo yake, na atutoe katika juma kama hili maghfurina muafina katika batin na dhahir. Wa hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.